Naitwa Victoria Martin, mwandaaji wa shindano la urembo la Miss Tanga mwaka 2024. Leo tuko hapa tumeungana na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tulipata mwaliko na tumeleta warembo kuja kusherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tumeweza pia kusikiliza kwa pamoja hotuba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, na pia tumefurahi sana kwamba warembo wetu wa Miss Tanga wameweza kuja kukutana na mkuu wa wilaya pamoja na officials wengine wa ofisi ya wilaya, na tunashukuru pia kwa sapoti yao. Katika hotuba ya rais wetu Mama Samia Suluhu nimenukuu kwa kumsikia kusema kuwa kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba taifa letu la Tanzania vijana ni wengi sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa vijana kujitokeza na tutumie nguvu kazi yetu kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mema kwa ajili ya kujenga taifa letu. Tujitokeze kwenye sekta mbalimbali, kuanzia kwenye serikali za mitaa kwenda kwenye ngazi ya wilaya na mikoa, kuhakikisha kwamba tunasaidia taifa letu kukua kiuchumi na mambo mengine pia. Kama mwandaaji wa Miss Tanga na warembo ambao tumejitokeza leo hapa, tumeshukuru sana na tumeondoka kwa furaha na amani, na pia tungependa kuwakaribisha wakazi wa Tanga kujitokeza kwa wingi katika shindano la kutafuta mrembo wa Miss Tanga ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi wa 5 katika hoteli ya Tanga Beach Resort and Spa. Kambi itaanza tarehe 2 mwezi wa 5 na fainali ya shindano la Miss Tanga itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 5. Tunawakaribisha wote na kama mama alivyosema, vijana ndio nguvu kazi ya taifa, basi mjitokeze kwa sababu hawa warembo ni vijana ambao wanahitaji sapoti yenu. Mjitokeze kwa wingi kusapoti na tuweze kupata mwakilishi mzuri kwenda kuwakilisha Tanga katika shindano la Miss Tanzania mwaka huu.
Shukuru kwa sababu inawapa fursa vijana wetu na ambao ni utamaduni, lakini kupata fursa na unaweza ukashangaa tukapata Miss Tanga, I mean Miss Tanzania kutoka Tanga. Hii ina encourage vijana ambao ni sehemu ya tamaduni zetu pia kuweza katika urembo na kujua katika hali ile.